Vitongoji vitatu mumeanzisha shule mpya. Hii shule mnavyoiona na tumekalia hapa mkutano, kuna watu wengine wakiona hayo magofu wanasema kwamba hii kweli itakuja kuwa shule. Niwatie moyo, hii shule tutaikamilisha na watoto watasomea hapa. Haya madarasa kwenye bajeti ya 24/25 ambayo tunamaliza mwaka huu tarehe 30, tunaanza tarehe 1 mwezi wa 7. Nimeshaitengea hii hela kwa ajili ya maboma haya, madarasa 4 na hizo ofisi pamoja na choo. Milioni 72 nimeshaitengea kwenye bajeti ya 24/25. Kwa hivyo tukishaezeka haya madarasa, kitakachobakia ni shule kufunguliwa, watoto waanze kusoma. Kiana na nyie na viongozi wote ndani ya kijiji cha Kebwene, msione kwamba mmefanya kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Na mimi pia niliwaahidi kwamba mtaweka alama hapa, na hii alama nitakayoiweka hapa, Mungu akanisaidia nikajenga hata boma, alafu nikatafuta hela za kuwezeka tayari, na mimi nitakuwa nimewashika mkono kama nilivyowashika mkono shule ya msingi Magoti. Unajua ninachokifanya mimi ndani ya kata yangu, nahitaji nije nikumbukwe na vizazi kwamba tulikuwa na diwani aliyewahi kufanya kitu na kikaonekana. Ndio maana mimi nataka kila kijiji itaweka alama. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kuendelea kutiana moyo na kushirikiana na kuwa watulivu. Sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi wa vitongoji na vijiji, lakini kuna watu watakuja vyama vingine kufanya mikutano ndani ya kijiji hiki na watawadanganya, kwa sababu wanajua kwamba udanganyifu ndio waliosomea. Mimi naweza nikashangaa kupoteza kitongoji ndani ya kijiji cha Kebwene, naweza nikashangaa sana. Unajua kuna watu wanasema kwamba kila mtu alipo anatafuta nafasi ya kuingia na yeye awepo kwenye nafasi ile, ila katika utendaji wa kazi ni wachache wanafanya kazi, wachache sana. Kila mtu anatamani angekuwa yeye mwenyekiti wa kitongoji, kila mtu anatamani angekuwa yeye mwenyekiti wa kijiji, kila mtu anatamani angekuwa yeye diwani. Lakini anapopata nafasi, namna ya kuitendea hana uwezo huo. Mimi nawahakikishia hana uwezo huo, ni wachache, ni wachache. Jamani, nawashukuru sana kwa kweli. Mimi kata yangu nawapenda kwa jumla, bila kujali kijiji hata kimoja kwamba napendelea. Vijiji vyote navipenda kwa pamoja. Mama Samia oye! Mheshimiwa Mwita Waitara oye! Mheshimiwa diwani oye! Wenye viti wetu wa vijiji oye! Vitongoji oye! Ndugu zangu, ninawasihi msikubali kudanganywa, msikubali kudanganywa. Mimi siku moja niliwaambia hivi, kama mtu anataka nafasi, kuna wale watu wanataka nafasi Anapinga kwamba hatujaona maendeleo, mwambie kuonyesha ya kwake aliyofanya, au aanzishe, si hajaona. Afadhali mtu aombe nafasi kwa kuunga juhudi ambazo zimefanyika, kazi iliyofanyika kwa kuiunga mkono. Unajua, ukitumia njia hiyo hata watu watakuelewa na wanaweza wakakuhurumia wakakupa nafasi. Lakini kwa mtu anayepinga alafu anaomba nafasi, wale wenzetu wa upande mwingine, karibuni mtawasikia, na mtakapowasikia nyewe wenyewe ndio wenye majibu. Ndugu zangu, nawakumbushia, tutakapoalika mkutano wa kata usitamani kubaki. Unajua sisi hao wote tulioko hapa, kila mtu anapenda hata apongezwe. Kuna mtu hapendi kupongezwa? Lakini unapoenda ukashuhudia watu wanavyopongezwa, wanavyopewa zawadi, na wewe unapata njia ya kutafuta namna na wewe ambayo unaweza ukapewa zawadi. Unanielewa? Sasa hivi tumekusanya mapato ya ndani, hela ambayo tumeweka kwenye mfuko wa kina mama, vijana, walemavu. Tuna bilioni 1.9 halmashauri, tunasubiri maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa. Akishatupa maelekezo, wakina mama mtapata mkopo, vijana mtapata mkopo, walemavu watapata mikopo. Mimi sitatawanya viti kwenda kila kitongoji. Kila kitongoji kitachukulia vitu vyake pale pale kwenye kata. Kabla tujaanza kwenye mkutano, tutagawa vile viti, mtakalia. Mkiondoka kila mtu mtakuwa mnabeba, mnasaidiana kwenda nyumbani. Tumeelewana? Kwa hiyo vitongoji vyote mtawaletea viti kwa pamoja, kwa maana kuna tetesi zilikuwepo. Watu wanasema kwamba Kebwe nimewapa viti 30 30, alafu Magoto nimewapa viti 200, wengine wanasema 100. Sasa nataka siku hiyo kila mtu ashuhudie kila kitongoji kimepata viti vingapi. Kwa maana ningekuja na vile viti leo hapa, mtu anaweza kaunda ya kwake. Nimeamua nitavitoa kwenye mkutano wa kata. Naombeni mkutano wa kata msikose. Na ambayo tunategemea kufanya kitu kitakachosababisha tufanikishe. Tuheshimu viongozi na tuwape ushirikiano na tuwashauri. Bila hivyo tutalaumiana miaka yote. Lakini tukiheshimiana, tukaheshimu viongozi, viongozi wakaheshimu wananchi, na tukawa na umoja, tutaenda mbali sana. Nina imani kubwa sana. Hayo ni mambo ambayo tumefanya kwa muda huu. Bado Mama Samia 2025, rais, hatuna rais mwingine tofauti na Mama Samia. Kufikia 30 yatakuwa yameongezeka mengine mengi. Sasa hivi tulipata mapato kipindi nimeingia halmashauri, walikuwa nakusanya bilioni 5 na kitu, lakini sasa hivi tumepanda, tumefikia kama 23, 24, tumepewa kukusanya bilioni 8.2. Sasa hivi tumefikisha bilioni 9 na bado hatujafika tarehe 30 mwezi wa 6.
Hadi sasa hivi tumeomba kwenye bajeti tuliyopitisha, tumeomba watupitishie kukusanya bilioni 10 ambazo nina imani tutazifikisha. Kwa hiyo mapato yanazidi kupanda juu, kila siku yanazidi kupanda juu. Kwa hiyo lazima tuwe na ushirikiano wa pamoja. Kipindi tumeingia halmashauri tulikuwa hatuna hata magari. Leo tuna magari zaidi ya 10 mapya. Lakini kipindi tumeingia tulikuwa na magari moja jipya, mengine yalikuwa ni ya kusukuma. Mapato ya ndani, magari ambayo tumenunua kwa usimamizi wangu mimi, tumeshanunua magari 4 mapya na tumeagiza magari 2 mapya yanakuja. Kwa miaka 3.5 nitakuwa nimefikisha magari 6 ndani ya mapato ya ndani. Mapato ya ndani wilaya ya Tarime tumejenga kituo cha afya kutumia mapato ya ndani kule Kuyancha, kata ya Kuyancha. Kwa hiyo mambo tunayofanya ni makubwa na fedha zetu za mapato ya ndani. Shule yetu ya sekondari kwenye miradi ya kata tumeletewa madarasa 9, mabweni 2 na choo matundu 10, shilingi milioni 500,006 ambazo milioni 500 na milioni 6 ambazo tumeshaingiziwa. Madarasa 9, mabweni 2, choo moja ambayo ina matundu 10. Tunaona rais anafanya kazi. Hiyo ndio ambayo mbunge wetu ametusemea tulipoomba, akatusemea, rais akatusikiliza na ametushushia hela milioni 500 na milioni 6 tayari zimeshaingia sekondari. Kituo cha afya sasa hivi kwenye bajeti ya 24/25 tumekitengea milioni 280 kwa ajili ya jengo la mama na mtoto na jengo la kufulia na barabara za kupita, milioni 280. Mchakato unaendelea ili zile hela zianze kazi. Wakina mama, kituo cha afya cha kwetu kiboreshwe. Ukienda kujifungua umeugua, unakuta hakuna shida yoyote. Hiyo ni kazi ambayo mimi kama diwani, mwenyekiti wa maendeleo kata ya Nyakonga ninaifanya.
Kituo cha afya cha kata Magoto.
Tumeingiza, tumepata ambaye hela ambayo bajeti itakayopita hii ya ambazo zinakuja milioni 72, tumeomba na mochwari milioni 50. Ina maana leo hii kuna mtu anaogopa kufa? Si watu kila siku wanakufa. Ukifa unaenda kupeleka wapi mochwari? Sirari au Tarime. Sasa hivi utakuwa unakimbia Magoto kituo cha afya, unaweka mwili wako pale. Hata kama usafiri ni wa shida, inakuwa ni karibu, hata gharama inapungua.